Ama Galatia,
Which was not a city but a district.
ambayo haikukuwa ni mji lakini kilikuwa ni kijiji.
So Damascus was one of the major places where law were being implemented back then.
Sasa pale ni sehemu ambayo sheria zilikuwa zikitengezwa.
So he had that strategy of going there
Alikuwa na huo mtindo wa kuenda pale,
to ensure that some believers in Christ could be persecuted.
ndiposa akakufanya watu wengi wa kuamini Kristo wangeteswa.
So when he was on his way going,
Alipokuwa njiani kuenda,
he met Christ.
alikutana na Kristo.
Ask me why, because back then Christ had died.
Sasa niuliza mbona, na sababu hii ni sababu Kristo alikufa.
Very fast we are going to read the Bible.
Kwa haraka sana tena kusoma Biblia.
I'd like somebody to open with me the book of Acts chapter 9, as we're going to read as from verse 26.
Mtu fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume 9, tunaenda kusoma kuanzia aya ndogo 26.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
And I think almost everyone is going to read the Bible,
Natumai kila mmoja anaenda kusoma Biblia,
because we are going to check from different versions
sababu tunaenda kuiangalia katika nakala nyingi tofauti,
so that everyone can understand and then we flow together by the grace of God.
ndiposa kila mmoja akaelewa na tueleweke kwa pamoja.
Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
Can somebody say amen?
Mtu sema amina.
Is somebody there so that we read together?
Kama mtu amefika hapa, tunaweza soma kwa pamoja.
Acts chapter 9,
Matendo ya Mitume
26.
9:26.
Oh, I want us to start a little bit, no, before 26.
Kabla tuanze kufika, tufike 26,
Let us check as from 26. Yes, we just do it 26 because of time.
wacha tu tuanze na hapo na aya ndogo 26 sababu ya muda.
Let me read. When he came to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him, not believing that he really was a disciple. But Barnabas took him and brought him to the apostles. He told them how Saul, on his journey, had seen the Lord, and that the Lord had spoken to him, and how in Damascus he had preached fearlessly in the name of Jesus Christ. So Saul stayed with them and moved about freely in Jerusalem, speaking boldly in the name of the Lord. He talked and debated with the Hellenists, Jews, but they tried to kill him. Praise God.
Amen.
There was that time, ne nitie thuolo moro
Kulikuwa wakati
mane koro Paulo oseromo gi Kristo.
baada ya Paulo kukutana na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Koro kane oseromo gi Kristo, Kristo noloko ngimane.
Sasa baada ya kukutana na Kristo, Kristo akabadilisha maisha yake.
Ne owinjo dwond Yesu e fwenyruok.
Akapata kusikia sauti ya Mungu kupitia ufunuo.
To ne en dwol ma nyaka joma ne wuotho gi Paulo be nowinjo jal mane wuoyo.
Na hata ilikuwa ni sauti ambayo hata kutembea naye walisikia mtu akiongea.
Koro osewuok mar mondo mi obi obed achiel kuom jo-Kristo.
Sasa yeye akajitoa kuwa mmoja wa Wakristo,
Mondo mi odonj e family mar Kristo.
ndiposa akawe jamii ya Kristo.
To jogo pod ok noyie kode.
Hao watu bado hawakumwamini.
Gino timore nyaka ngima jo-Kristo gi kawuono.
Hilo jambo linataka kwa maisha wa Kristo hata leo hii.
Inyalo yudo ni ng'ato oseng'eyo Nyasaye.
Utapata mtu amemjua Mungu, tena amekuwa mlokole, na kuna wakati inafika kwa maisha yako
Ng'ato oseyudo warruok. To thuolo moro chopo e ngimani ma ji pod ok oyie kodi kaka ng'ano mosegeno kuom Kristo.
na bado watu hawatakuamini kama ambaye anamwaminia Kristo.
Koro Muma ni wuoyo kuom Paulo koselokore moromo gi Kristo.
Sasa hapa Biblia inamzungumzia Paulo baada ya kugeuka na kuingia kwa Kristo.
To jo-Kristo mane gin apostol by then
Na sasa wale wa Kristo walikuwa mitume hapo awali bado hawakumwamini.
ok noyie kode malong'o. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wachno dibed ni timore e kanisa kata kawuono.
Hilo jambo linafanyika hata makanisani leo hii.
Kendo mano gima dimi ji mang'eny ose backslide ka ok ing'eyo.
Tena hilo ni jambo linafanya watu wengi warudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapake Yesu.
Nikech jalni to oseyudo Kristo.
Sababu huyu amekutana na Kristo.
To nikech ne wasewacho ni wuodhni ok inyal wuotho kende.
Unastahili kumpata mtu maishani kukushika mkono.
If you can't find somebody who can hold your hand, then your vision can be delayed.
Sasa kama hautampata mtu wa kushika mkono, maono yako yatadunia, hata mahali hautatambulika.
You can't even be recognized in a place. Your life can be so miserable even with the salvation that you're having.
Kama maisha yako yatakuwa ya kuteseka na ukombozi ama ulokole ambao uko nao.
Thank God for somebody called Ananias.
Hebu mshukuru Mungu sababu ya mtu aitwaye Anania.
No, this is not the Ananias who died, Ananias of Sapphira. Ananias Sapphira died in chapter 3.
Sasa huyu sio Anania ambaye alikufa, Anania na Safira.
So this is another Ananias.
Huyu ni Anania mwingine.
So God sent a vision to Ananias
Sasa hapa Mungu akampa maono Anania
that Saul is coming to you.
ya kwamba Saulo anakuja kwako.
So direct him straight to Barnabas,
Sasa muelekeze kwa Barnaba
who will introduce him to other apostles of Christ.
ambaye atamuwakilisha ama kumpeleka kwa mitume wengine wa Kristo.
Now, can't you see that already salvation is there?
Sasa hebu tazama, uokovu uko pale,
But again, there's gap that should be filled.
na sasa pale bado kulikuwa na pengo la faa kujazwa.
Praise God.
Bwana pewe sifa.
Unfortunately, in some churches nowadays,
Sasa pengine kwa makanisa mengine wakati huu
if you are from a certain church going to another church,
ukiwa kutoka kanisa lingine kwenda lingine
and you go introduce yourself like me, I'm a born again Christian from Transforming Church,
na ukaenda kujiwakilisha ama kujieleza kama wewe ni mmoja wa Mkristo ambaye ameokoka kutoka kanisa la wokovu la Transforming,
you see how they'll be looking at you.
sasa utaona jinsi watakuwa wakikutazama.
Have you ever experienced that?
Je, ushawahi tambua hicho?
Bwana Yesu asifiwe.
Upaki Yesu.
You know, nowadays they even call churches names.
Unajua siku hizi hata makanisa yamebandikwa majina.
And now you ask yourself if salvation is actually one.
Sasa unajiuliza kama kweli wokovu ni mmoja.
Because then in the book of John, like I said in chapter 1,
Na katika kitabu ya Yohana ambaye nimesema moja,
to those who believed in Christ, they were now given the title to be the children of God.
kwa wale ambao walimwaminia Kristo wakapatiwa haki ya kuwa watoto wa Mungu.
But then again, what is happening?
Sasa ni nini inatendeka tena?
So there is division.
Sasa kuna mgawanyiko.
We behave like we are not in one faith.
Tunajifanya ni kana kwamba tu katika imani moja.
We are actually making people to give up in faith.
Tunawafanya watu kuchoka na imani.
We are calling people names.
Tunawataja watu kwa majina.
Maybe you are in the church here, one person, but you made three people to exit church.
Pengine uko hapa kanisani, mtu mmoja umefanya watatu kutoka kanisani.
So the family would no longer exist in your life.
Sasa jamii haidumu kwa maisha yako.
You are out to kill people.
Uko umejitoa nje kuwaua watu.
Their spiritual life is no longer there.
Sasa maisha yao ya kiroho hayapo.
Can you ask yourself if you have ever done that?
Sasa jiulize kama tayari ushafanya hicho.
Maybe your behavior, the things that you speak about people are wonderful.
Pengine tabia zako,
No one will like to hear about it.
mambo ambayo unawasemea wengine ni ya ajabu, hakuna anayetaka kuyasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bado mnanipenda?
Bepodwenda.
Apenjora ni to weche gi timbega osemiyo ji adi wuok e kanisa.
Sasa nilikuwa najiuliza, maneno yangu yamefanya watu wangapi wakatoka kanisani?
Nikech hera mar adieri mar Kristo
Sababu upendo wa kweli wa Kristo
onego nen e kind jo-Kristo.
inastahili kuonekana kwa Wakristo.
Eka jogo mok gin jo-Kristo
Ndiposa wale ambao sio Wakristo
bedo gi gombo mar bedo achiel kuom jo-Kristo.
wanakuwa na tamaa ya kuwa Wakristo.
To mano e injili mar adier.
Hiyo ndio injili haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ok wasetimo makare.
Hatujatenda mema.
Wasemiyo ji mang'eny chunygi oa kuom warruok.
Tumefanya watu wengi mioyo yao imetoka kwa wokovu.
Jomoko wigi.